Hongera kwa ushindi coach, na utuambie kile ambacho kimefanya ukaibuka na ushindi siku ya leo. Nguvu ya TRA United ilikuwa wapi hasa?
Kwanza nishukuru vijana wamepambana, unaona kama wanaendelea kuimarika, wameenda ku how to control the game according the dakika na emotion, but also the display, kuweza kuattack kwa muda, but also tunahitaji kuimprove some areas, lakini naona timu inaendelea kuimarika. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Mmekuwa na mwendelezo wa matokeo bora ndani ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Nini hasa unadhani ni mwelekeo wa timu hii pale ambapo mnaendelea kuchumpa katika msimamo wa ligi kwa kupata alama tatu muhimu?
Kwanza matokeo si ni Mungu anabariki. Sisi tuko kwa kuweka performance, then swala la matokeo ni kumshukuru Mungu kwa sababu ndiye aliamua tuwe hivyo, tunamshukuru kwa hilo, na kama kisi nimesema, now tuna focus kwa next game kwa sababu ndio iko mbele yetu, then mwisho wa siku tutaangalia tumekusanya ngapi, ndio mwelekeo. Yeah.
Asante sana kocha na hongera sana.
Shukrani sana.
Naam, ni Etienne Ndayiragije, kocha wa TRA United, akiwa anazungumza kile ambacho amekiona. Na sasa tunaye kocha Francis Baraza wa Pamba Jiji. Kocha, pole kwa matokeo, kupoteza mchezo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Nini hasa kimesibu kikosi chako kupoteza mchezo siku hii ya leo?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, pili nitapongeza vijana, timu zote nitapongeza vijana kwanza, manake imekuwa game nzuri. Though tumepoteza, lakini vijana wamenionyesha kuna kitu. Baada ya kupoteza michezo miwili, wamekuja leo wameonyesha ubabe wao. Goli jepesi tumekubali, though vijana wangu bado nilisema hapo awali kuwa tunakwenda kufanyia kazi maybe finishing. Maana ukiangalia tunafika golini mara nyingi. Napongeza wapinzani wameonyesha mchezo mzuri pia. So ni kwenda tu kurudi drawing board na kuweza kuona kuwa tunafanya vizuri katika michezo inayokuja.
Nakushukuru sana coach na kila lenye heri kwa wakati ujao.
Asante.
Asante sana.